Uko nyumbani unaenda kucheza kwa kuzuia. Hapa tulibidi tufungulie mashine tupate magoli mapema mapema kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha kwanza chote tumecheza chini ya kiwango, hamna tulichofanya. Sasa nikashindwa kuelewa Benchika labda ni kocha mzuri, ana profile kubwa, au sio bwana? Lakini anashindwa labda wale viongozi waliopo pale Simba na labda na ile management kwa ujumla, labda na wasaidizi wake, kwa sababu ana wasaidizi lukuki, wameshindwaje kumshauri kocha kwamba tunacheza ili tushambulie? Kocha anaanzisha mfumo wa viungo watatu, tuko nyumbani, alafu viungo wote wazito. Tangu lini Sadio Kanouté akacheza namba 10 daza? Kama tuna uhaba wa namba 10, namba 10 tunao kibao, au sio bana? Tuna mastreka wale wakina Fredi, wakina Jobe wameletwa wa nini? Wakina Onana wameletwa wa nini? Wanafanya kazi gani? Wachezaji wanalipwa mishahara. Hao hawajalipwa mishahara labda wanadai. Kwa sababu hata jana nilisikia msemaji wetu anasema ikiwezekana hata sare hawapati. Yaani alivyoongea hapa jana nilikuwa namsikiliza alivyoongea, nikajua tu mechi sijui kama tutashinda. Nikaingia na hofu. Mimi nimetoka nyumbani najua tunashinda hata goli 3 na tuko tuna uwezo wa kushinda kwa sababu hali tulipocheza nao hapa kwenye ile nani tulipocheza hapa kwenye mashindano ya Afrika ile Super League ile hapa. Tumecheza vizuri. Tumecheza kwa quality nzuri tu kwa kwamba watu ambao tulikuwa tunaweza. Haya, leo hii tunajikamba mtaani. Tunasema oh, sisi tunaweza, tunaanza kuongelea mechi ya Yanga. Hii ilitokea siku ile na Mazembe. Sisi tunacheza na nilikuwa naambia watu wa Simba walipopangwa ndio ilipopangwa watu wa Simba wakabaki wanashangilia. Wanasema oh, sasa hivi anaenda kutoka Yanga. Yanga ndio anatoka, Simba anaendelea. Simba amepewa kitonga. Sisi ni watu wa Simba wakashangilia mtaani mzima. Yanga akakosa amani, lakini leo hii sisi ndio tumecheza ovyo kuliko maelezo. Watu tukaacha kufocus na mechi yetu, tukaanza kufocus na Mamelodi. Umeelewa? Badala ya kufocus na mechi yetu sisi tushinde, tunaenda kufocus na mechi ya Mamelodi. Haya, siku ile tumecheza tumefocus na mechi ya Mazembe na Yanga, sisi tukapigwa na Raja 3. Ilikuwa hivi hivi, tunaanza kucheza Yanga anacheza kesho yake. Sasa nawaambia hapa, unaweza kushangaa kesho Yanga wakashangaza dunia hapa. Hey, unaweza kushangaa Yanga akashinda goli 3 akaenda na ushindi. Alafu sisi tunatembeaje mtaani? Tumetamba sisi wiki nzima nyingine. Tumetamba tukisema sisi tunashinda goli 4. Tunashinda goli 3, tunashinda goli ngapi? Sasa tunaona timu yetu inaweza kushinda hali. Lakini hali sisi viongozi kama waliingia kwenye mfumo wetu mashabiki, viongozi kweli watakuwa wametuua. Kwa sababu sisi tulikuja viongozi mashabiki waliingia kusema kwamba timu rahisi. Kama na viongozi waliingia kwenye huu mkenge, ndio maana mimi naona ndio maana tunakosa matokeo. Kwa sababu kwa nini hawakufocus na mechi yetu, wanafocus na mechi ya Yanga? Hilo ni tatizo kubwa sana, asanteni.
Kubwa na zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisemi kwamba Simba hatuna wachezaji wazuri, lakini hatuna ile quality ambayo tunaweza tukacompete na timu big fish kama Mamelodi, Ahly, Esperance hivyo.
Wewe unakubali sasa safari yako imeishia hapa?
Kiuhalisia mpira unadunda, mpira unadunda, Mpira unadunda na mpira una matokeo matatu, lakini kwa maana ya mpira wa Kiafrika unatengeneza mazingira mazuri ukiwa kwako.
Bado bado sana.
Sawa, tumeona approach ya Ahly leo katika mchezo imekuwa tofauti na wakiwa kwao. Sawa, na wao kocha wao tulimsikia mapema tu alisema kwamba wao wamekuja hapa kumaliza game hapa. Sawa, so sisi tutaenda Cairo lakini tutakuwa na pressure zaidi. Si ndio? Kwa approach ya game sisi tutafunguka sana liwalo na liwe, si ndio? Lakini itategemea kocha ata approach vipi hiyo game. Mpira una matokeo matatu, lakini kiuhalisia kama mpira safari yetu itakuwa imeishia hapa.
Umesema kwamba Simba hawana quality player kucompare na timu kama Mamelodi Sundowns na National Ahly. Hii ni wazi kwamba unatoa wito kwa uongozi.
Yes, lazima tukubali na tuwe kwenye uhalisia. Mpira ni pesa na mpira wa Kiafrika unahitaji uwekezaji katika fedha. Tunazungumza kikosi cha Mamelodi, tunazungumza kikosi cha Ahly, tunazungumzia bilioni kadhaa za wachezaji. Umeelewa? Kuanzia technical bench na kila kitu. Wenzetu wameinvest kwenye mpira. So hii ni mara ya 4 sasa hivi tunafika hatua robo finali, lakini bado uongozi haujajifunza kwamba tunahitaji nini ili tuvuke.